Igitondo cyiza kuri mwese nshuti bakunze mudukurikira kuri Inoka Kivu News, kaza ku makuru yacu yo kuri uyu wa gatanu tariki 21 ukwezi kwa kane mwaka w'2023. Amakuru yacu turaza kuja muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara y'Amajyaruguru, turaza kuja no ku murwa mukuru wa Kongo Kinshasa, ndetse turaza no gusoreza ku makuru ya Eid Mubarak. Reka rero amakuru yacu tuyahere mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara y'Amajyaruguru. Ku munsi w'ejo mu ntara y'Amajyaruguru mu mujyi wa Rutshuru nibwo ku munsi w'ejo impunzi zigera mu 5000 bari barahunze intambara yahuzaga FARDC na Mai Mai na FDLR, ubwo bahuraga na M23. Ubwo rero bikavugwa ko ku munsi w'ejo nibwo abo baturage bo mu mujyi wa Rutshuru nibwo batangiye gusubira mu byabo nyuma y'uko bari barahunze intambara ikaze yahuzaga umutwe wa M23 ndetse na FARDC. Sosiyete sivile muri Kivu y'Amajyaruguru irasaba leta ya Kinshasa ndetse na Uganda kubakorera umuhanda. Uwo muhanda ukaba uhuza Kasidi, Bene ndetse na Butembo, dore ko leta ya Kongo na Uganda bari bumvikanye yuko ngo bazubaka uwo muhanda. Uwo muhanda rero ngo ukazaba ufite ibirometero bigera ku 140. Cyongeyeho kandi uwo muhanda ngo ukazafasha Afurika y'ubuseruko kuyihuza n'ikiyaga cya Océan Indien. Reka tunyarukire ku mugwa mukuru wa Kongo i Kinshasa. Amakuru agera ku kinyamakuru cyacu aravuga yuko Bwana Alexis Sentebov uhagarariye Uburusiya mu gihugu cya Kongo ku munsi w'ejo ubwo yakiriwe mu mujyi wa Kinshasa Gombe na Minisitiri w'Ingabo Jean Pierre Bemba. Bwana Alexis Sentebov uhagarariye Uburusiya muri Kongo yavuze yuko ngo igihugu cye ngo cyiteguye gufasha leta ya Kinshasa mu kurwanya umutwe wa M23. Mu yandi makuru nuko abakuru b'idini rya Gatolika mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bibumbiye mu itsinda rya Episcopal bavuze yuko ngo bashigikiye Minisitiri w'Ingabo Jean Pierre Bemba mu kurinda ubusugire bw'igihugu, nyuma yuko Bwana Jean Pierre Bemba yakoranye muri iki cyumweru inama n'abayobozi bahagarariye ingabo z'akarere mu mujyi wa Goma nk'uko twabivuze mu makuru yacu y'ubushize. Mu yandi makuru nuko Kingakati mu buturo bwahoze ari perezida wa Kongo Joseph Kabila Kabange ku munsi w'ejo biravugwa yuko ngo yakiriye delegation y'abaganga b'abasipesialiste ba Centre Hospitalier Initiative, bikavuga yuko ngo yabakiriye aho ni mu buturo bwe cyangwa se iwe mu rugo, bakaza gukorana ibiganiro. Naho mu yandi makuru nuko uyu munsi ari umunsi udasanzwe kuri bene data b'abayisilamu, dore ko basoje igifungo cyangwa se umwezi mutukufu, bafunze igikorwa bari bagizemo hafi ukwezi kose cya Ramadhan. Amakuru rero arambuye ku bijanye na Eid Mubaraka cyangwa se Ramadhani urabisanga kuri Inoka Kivu News, kuko uyu munsi twaganiriye n'umushehe umwe dutangira tumubaza icyo bita Eid Mubaraka cyangwa se Ramadhani icyo bisobanura, aza kudusobanurira. Rero ibyo byose muraza kubisanga kuri Inoka Kivu News, wandikaho Inoka Kivu News kuri channel yacu ya YouTube, maze usome amakuru arambuye ku batazi Eid Mubaraka cyangwa se Ramadhani cyangwa se Islam icyo ari cyo. Ibyo byose urabisanga kuri Inoka Kivu News. Reka tubashimire mwebwe mwese mwakomeje kudutega amatwi. Reka dushimire mugenzi wacu Bwana Eric Kadoni wadufashe ku buhanga bw'ibyuma. Icyo tubifuriza ni ugukora subscribe kuri channel yacu ya YouTube, wandikeho Inoka Kivu News kugira ngo ukomeze kubona amakuru yacu y'ukuri kandi yizewe, maze unyarukire kuri Facebook, Twitter, Instagram na TikTok. Aho hose rero urahasanga amakuru y'Inoka kandi yizewe. Hanyuma rero reka twifurize bagenzi bacu b'abayisilamu Eid Mubarak, mukomeze mugire ibihe byiza inshallah, alhamdulillah. Turabifuriza weekend nziza na mwese mwakomeje kudutega amatwi. Naho ubutaha mu makuru yacu yo ku mugoroba, mwari kumwe na Zawadi Musenyeri nakagaruka.
Alaikum salam.
Jewe ariko jewe ndi umusilamu.
Abanga uko usanga afite akaneza.
Ni ukubaza bica abantu.
Laidi.
Ndabakanze kuriya ni abamambure bagiye kuguhunira ibi. Noneho nibamenye bazonyica. Barayihunye kwe.
Naam, shukrani kabisa mpenzi msikilizaji, hapa ni kama kawa ni Inoka Kivu News. Leo tumetembelea kiongozi mmoja ambaye ni kiongozi katika ndugu zetu wa Islamu, na tumebahatika sana kupatana na mmoja ambaye ni Muislamu, na ningetaka kukumbusha ya kwamba leo ni ile sikukuu wametamatisha kifungo cha Ramadhani, na so ningetaka tufanye tuongee na yeye atuambie haswa Ramadhani ni nini na Islamu ni nini kwa wale ambayo hawaelewi Islamu ni nini. Okay, Oria Seta.
Kwa majina mimi naitwa Abdurrahman Yusuf kutoka Kiambu.
Kiambu.
Ya Ruiru.
Ruiru, asante sana. Na Yusufu, ningetaka tuzungumze kidogo, na unajua ya kwamba leo ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani umekamilika. Je, ningetaka utueleze kwa ufupi Ramadhani ni nini kwa wale ambayo hawajui Ramadhani ni nini na Islamu ni nini?
Ramadhan kwanza, asalamu alaikum. Ramadhan ni meaning ni kufunga. Ni miaka yote mwezi moja ndio Waislamu wanafungana. Ni one of the five pillars of Islam. Sasa Ramadhan ni kuonyesha watu wengine maana ya njaa, wajue wa maskini. Sasa tuingie mambo wa Waislamu. Uislamu ni dini ambaye inajulikana ni 1.7 billion ambaye followers wako na hiyo dini. Sasa ni dini ambaye ni Islam is a peace, ni amani. Na ina kueleza vitu vibaya na vitu wazuri. Na kueleza hii ni vibaya, usifanye hii, hii ni nzuri ufanye. Sasa tuingie leo ya Idi. Hii Idi ni Waislamu tuna celebrate every year one month. A year tuna celebrate 2 months. Kuna Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Hii ni Eid al-Fitr. Sasa hii miezi ikiisha, kila asubuhi by saa 10 ama saa 11 hivi, kila Muislamu anatoa fitra ambaye kilo 2.5 mchele unapatia maskini. Sasa ni dini ambaye kama ingekuwa kila mtu hii dunia hii alipe hiyo 2.5 ama 2, angekuwa na wa maskini, kila mtu angekula. Ni dini ambayo ni nzuri, tunakaribisha dini ya Islamu ni mzuri, hakuna resist, hakuna ati huyu ni huyu hivi hivi, Hakuna ukabila.
Kuna ukabila.
Kila mtu anaingia, mzungu, Waarabu, Mhindi, Waafrika, unaona. Sasa tunakaribisha leo ni siku ya Idi, tunasema welcome. Na tuko Kenya sisi, Kiambu. Assalamu alaikum.
Asante sana. Na kidogo kabla tutamatishe, Bwana Yusuf, unajua kuna ndugu zetu ambao ni Wakristo wamekuwa wakingojea kwa hamu na gamu sana siku ya leo itamatike, juu wao wana expect kwenda kukula mchele. Juu kuna mmoja hata tumepatana kaniambia leo ni sikukuu tutakula pilau. Na ningetaka uambie watu, je, leo ni siku ya kukula mchele ama ni siku ya kusherekea kutamatika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sasa
Utoe confusion. Watu wako na confusion.
Ni mzuri, ni siku ya kukula, lakini sisi ni siku ya mchele, watu tunapatia maskini. Mchele ambaye ni kavu haijapikwa. Ni plain. Unalipa kilo 2.5 kila mtu. Na hiyo imeshatolewa asubuhi, unajua inatakikana kabla tuende sala ndio inatakikana watu wapate. Lakini Eid al-Adha ndio watu ni nyama, unachinja. Hiyo ni lazima watu wanakula na nyama. Wabila tawfik.
Okay, ningetaka kukuuliza ni challenge zipi ambazo mnakumbwa nazo ama ni challenge gani ambazo mnazipata mkiwa katika mwezi huyu wa Ramadhan? Juu sio rahisi kwa kila mtu kufuturu. Kufuturu the whole month, it's not easy for everyone.
So ningetaka utuambie ni challenge gani ama hakuna challenge?
Unajua hii Ramadhan sio ati umefunga na chakula. Umefunga na Mungu. Na hiyo ukipata challenges unapata, kuna mahali ni weather ni tofauti.
Yes.
Kuna mahali baridi, hiyo baridi huwezi sikia kuna kama iko Ramadhani. Na kuna mahali zingine ni joto kama Northeastern, Garissa, mahali tumetoka ni joto sana. Ni ngumu mtu ana fast lakini ni jua ndio kali. Lakini hapa mahali sisi tuko ni baridi na hatuwezi sikia na tena ni 12 hours.
Okay, asante sana. Alafu ningetaka uambie watu tukitamatisha huyu mjadala uzuri wa kuwa Muislamu. Watu wajue ni Muislamu. Juu kuna maana nimesoma juu mimi mwenyewe nimekuwa Muislamu. Ninajua uzuri wa kuwa Islamu. Je, ni nini unaweza waambia wale ambayo si Waislamu na wanataka labda kuingia katika dini ya Islamu wasilimike wakuwe kama sisi?
Tunakaribisha kila mtu. Unajua hii dini ya Uislamu ni dini ambaye ni dini ya mzuri. Dini ambaye inasema hii ni mbaya na hii ni nzuri. Ni dini ambaye haina resist. Ni unaweza sali msikiti yoyote unataka. Ni dini ambaye watu wengine wanadhani kuingia Uislamu unalipa kwa mwezi ama anakuitisha ama anakueleza utapata mali. Sio ati unapata mali. Hii kuingia dini ya Uislamu ni dini ambaye wewe mwenyewe ndo utapendea.
Okay, asante sana, nashukuru sana Bwana Yusufu kwa kutupea nafasi hii na nawatakia kila laheri ndugu zetu wa Islam, nawatakia kila laheri na fanaka na mafanikio, na nawatakia Eid Mubarak na alhamdulillah, inshallah tuonane kwenye majalio.